Na viongozi au na mtu yoyote ambaye yuko karibu na Yanga. Nafikiri ni porojo porojo tu ambazo zinasambazwa sana mitaani, lakini mimi ninachofahamu mpaka sasa hivi Nabi ni kati ya makocha ambao wameipa mafanikio makubwa tu Yanga kwenye ligi ya NBC. Sasa unapotaka kumfukuza, labda kama ulikuwa una sababu zingine ambazo labda utatuelezea, sio kwamba hajafanya vizuri. Wewe angalia unbeaten mpaka sasa hivi timu haijapoteza mchezo wote, mchezo sio 40 na ngapi. Amekupa NBC Premier League, si ndio? Amekupa FA, amekupa ngao. Yupo kwenye nafasi za juu za kugombea ubingwa tena msimu huu. Unamfukuza yani kwa sababu ipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisema afanye vizuri Afrika, sidhani kama timu zote ambazo zinashiriki mchezo wa mpira wa miguu Afrika basi zote zinatakiwa ziende zikashiriki Champions League. Ndio maana kunawekwa madaraja kwa hapa mnacheza kwanza hivi, ukishindwa kucheza hapa, usipopata matokeo hapa, hautoenda kule Champions League. Kwa hiyo nafikiri itafika time atapata nafasi ya kucheza Champions League. Mimi nafikiri hicho ndio kitu ambacho labda watu wanajaribu kukizungumzia na kuona Nabi amekosea huko. Mimi sioni kama mshabiki wa Yanga, sioni sehemu ambayo amekosea Nabi, sioni sehemu ambayo Nabi anapaswa eti aonyeshewe kidole kwamba hajafanya poa Yanga.